Familia moja huko Mombasa imeachwa katika njia panda baada ya mpendwa wao kuaga dunia kutokana na virusi vya korona nchini Marekani. Juhudi za kuisafirisha maiti yake hadi nchini zimegonga mwamba kufuatia kusitishwa kwa safari za ndege zinazoingia na kutoka humu nchini.
Ijumaa ya tarehe 17 mwendo wa saa 3 kasorobo, ujumbe huu wa kumjulia hali marehemu Peter Juma kutoka kwa mama mzazi kuhusu hali ilivyo mjini New York Marekani na kusambaa kwa virusi vya corona ndio mawasiliano ya mwisho kati yake na mwana wake.
Na wale watoto wakashindwa watatueleza namna gani. So akapiga simu kwa wenzetu wakatuelezea kwamba kijana ameweza kuaga dunia, na ilituumiza kweli,
This news we received with a lot of pain, in that we don't know even where to turn to. Our desire was if only we could get our son come home
Ni taarifa walizozipokea kwa mshtuko jana usiku, na licha ya simanzi ya kumpoteza jamaa wao wa miaka 38 ambaye ni muuguzi na kasisi nchini Marekani, masharti ya kuzika chini ya saa 24 yamewahuzunisha zaidi.
maana alikufa Jumamosi na wanataka mwili itolewe by today, iwe imetolewa, na kama haiwezi, serikali ya hiyo nchi inaweza kuchukua mwili waende wakadispose. Tulishangaa na kusema sasa vile ndege zimekwama, hazitoki wala kuingia, tutasafirisha vipi huyu mtoto wetu?
by tonight, by 9:30, 10, we must bury. That is the condition we have been given. The whole burial, including the sanitizing and all the people who undertake to clean the body and do everything, it will cost 1.2 million Kenya shillings.
Kasisi na muuguzi Peter Juma ametajwa kuwa mtu aliyependa kupenda watu. Kadri muda unavyosonga ndivyo wanavyopiga ubongo familia hii sasa, wakitaraji kwamba chini ya saa 24 wataweza kupata kitita cha shilingi milioni 1.2 ili kuweza kumstiri mpendwa wao. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.